بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، leo inshallah tagusia man yubahu lahumul fitr, wanaoruhusiwa kula na sheria. Man yubahu lahumul fitr, wanaoruhusiwa na sheria kula, nao wako vigawanyo vitano. Cha kwanza ni marid, pili ni musafir, tatu ni mtu mzima, yani mzee asiyeweza kufunga, nne ni aliyobeba mimba ama mwenye kunyonyesha, na tano ni wengine wasiokuwa hao ambao wana dharura nyingine zote kwa ujumla. Tuanze na almarid. Marid ama mgonjwa ameruhusiwa kula kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, yule atakayekuwa mgonjwa kati yenu ama yuko safarini, basi alipe siku nyinginezo. Na hii ni kwa ijmaa ya ulama. Na had ya almarad alladhi yubihu alfitr, yani ni maradhi aina gani ambayo mtu yaruhusiwa kula akiwa nayo. Maradhi ambayo yameruhusiwa kula mtu akiwa nayo ni maradhi ambayo yadhuru bisaim, yatamdhuru yule mwenye kufunga. Bimaana ikiwa ni maradhi ambayo hayamletei shida yoyote, ni maradhi tu madogo kama kuumwa na kichwa tu kidogo, mafua, haya si maradhi yaliyofanya mtu aruhusiwe kula. Na hii ndio kauli sahihi katika madhahib, katika kauli za ahli alilm, kwamba paka yale maradhi iwe yatamletea shida kwenye funga yake, basi hapa ataruhusiwa kula, kwa kauli ya Allah, wala tulqu biaidikum ila tahluka, msijipeleke kwa mikono yenu kwenye maangamivu. Kwa hiyo maradhi paka yawe yatamletea matatizo. Na maradhi kuna sampuli mbili ama tatu. Sampuli ya kwanza ni hayo almaradhul yasir, maradhi ambayo ni madogo tu ambayo hayamletei mtu shida yoyote kwenye funga yake, basi hapa mtu atawajibika kufunga. Maradhi ya pili ni maradhi ambayo yurja buruhu, ni maradhi ambayo mtu yuatarajiwa kupoa, ni maradhi ambayo yuatarajiwa kupoa kama homa na nyinginezo katika maradhi. Mtu akimpata twajua ni mgonjwa, lakini biidhnillah atapoa, yani tumtarajia atapoa biidhnillah. Mtu akiwa ni maradhi ya aina haya, basi huyu wajibu wake ama yeye yaruhusiwa kula, kisha atalipa siku nyinginezo, kwa kauli ya Allah, faman kana minkum maridan au ala safar fa'iddatun min ayamin ukhar. Kwa hiyo hii ni dalili ya uwajibu alipe siku nyinginezo baada ya Ramadhan. Ama ikiwa ni maradhi ambayo hayatarajiwi kupoa, ni maradhi ambayo hatutarajii kupoa, yani maradhi amradhi almuzmina, yale ambayo yatabaki na mtu kwenye maisha yake, ambayo yatakuwa yanamletea shida kwenye kufunga kama kansa wal iyadhu billah na mengineyo. Mtu wa aina hii akiwa na maradhi ya aina haya ambayo hayatarajiwi kupoa, basi huyu atakula, wa yut'imu an kulli yawmin miskina, na atalisha katika kila siku moja maskini mmoja. Atakula kisha atalisha katika kila siku moja maskini mmoja, na hii ni kwa itifaq ya madhhab zote nne. Hii ni kwa itifaq ya madhhab zote nne. Kwa hiyo atakula kisha atalipa siku, yani atalisha kila ile siku aliyokula maskini mmoja. Na ama mgonjwa akijivumilia akafunga hivyo hivyo kwa dhiki, au la alikuwa ni ale, lakini akifunga paka akaweza kufikisha maghrib na ni mgonjwa, basi somo yake ni sahihi, somo yake ni sahihi.
Lakini aula kwake ilikuwa ni ale. Na pia mgonjwa mathalan, ameamka mtu ni mgonjwa, lakini akafunga hivyo hivyo akajilazimisha, kisha alhamdulillah ilipofika mchana akapona. Yani ameamka ni mgonjwa kweli, alikuwa yuruhusiwa kula, lakini akasema acha nijaribu jaribu kufunga. Ilipofika saa 4 saa 5 mashallah akapoa, basi huu ni wajib akamilishe saumu yake, kwa sababu illa ishaondoka. Wal illatu taduru ma hukmihi wujuban au wujudan wa adama, illa yazunguka na hukumu yake. Kwa madamu illa ya maradhi ishaondoka, basi ni wajib aimalize ile fitri yake, asiseme mimi lakini niliamka nilikuwa ni mgonjwa mwenyewe tu niliamua kufunga, kwa hiyo sasa acha nile. Madamu ushapoa ni wajib akamilishe ile saum. Na pia kinyume chake, yani ikiwa mtu ameamka ni mgonjwa akaamua kula, kisha ilipofika mchana akapona, lakini alikuwa ashaanza kula, basi huu sahihi katika ahlul ilm ni kauli mbili, lakini usahihi hana lazima ya kufunga pale, madamu ashaanza kula amalize tu siku yake kwa kula, kwa sababu hata akifunga haitamsaidia chochote, kwa sababu atawajibika kulipa ile siku. Na hii ni kauli katika aqwal za Malikia na Shafi'ia na riwaya inda al-Hanabila, na ni fatwa Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen rahmatullahi alayhim. Kwa hiyo madamu ashaanza kula amalize tu kula, lakini asile mbele ya watu, asile mbele ya watu, watu wakamdhania vibaya, mtu yuko sawa ashapona alafu akala, sema lakini ruhusa alikuwa ishaniruhusu shaanza kula toka asubuhi. La, usijiweke kwenye madhinna za tuham, usijiweke kwenye madhinna ya tuhma. Kwa hiyo ni mtu wa kwanza mgonjwa, huyu ameruhusiwa na sheria kula. Mtu wa aina ya pili ambayo sheria imemruhusu kula ni almusafir, yule ambaye yuwasafiri. Almusafir, yule ambaye yuwasafiri, kwa kauli ya Allah, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar. Na ikiwa musafiri yule, musafir kwa ujumla ameruhusiwa kula, lakini ikiwa hapati dhiki kwenye kufunga kwake na ni msafiri, yani mtu ambaye yusafiri ikawa kufunga na kula kwake ni sawa, yani akifunga yuko sawa, yani hana dhiki yoyote. Je, huyu ubora kwake ni kufunga ama ubora kwake ni kula? Ikiwa mtu yuapata dhiki kwenye kufunga na yuko safarini, basi ubora ni ale. Lakini maulama wakakhtalifiana, je, ikiwa hapati dhiki? Hakuna shaka msafiri ameruhusiwa kula, lakini mtu akasema lakini mimi niko sawa, je, bora afunge ama bora ale? Maulama wakakhtalifiana kwa kauli mbili. Kauli ya kwanza wakasema bora afunge, bora afunge, na hii ni kauli ya jumhur al-Hanafiyya al-Malikiyya Shafi'i, ni ikhtiyar Ibn Uthaymeen, kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa an tasumu khairul lakum, wa an tasumu khairul lakum, na kufunga kwenu ni bora kwenu nyinyi. Kwa hiyo hii kauli kufunga ni bora kuliko kula, bimaana imekuja rukhsa, lakini kufunga ni bora kuliko kula. Wakastadili na umumu wa hii aya kwamba mwenye kula ama mwenye kusafiri kwenye mchana wa Ramadhan, basi ikiwa yuweza kufunga, basi kufunga kwake ni bora kuliko kula. Kauli ya pili wakasema ni bora kula, bora kula, na hawa wakastadili na hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma alipokuja pale Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko kwenye safari, faraa zihaman, akaona watu wamekusanyika, yani watu wengi wamekusanyika, wa rajulan qad dhullila alayhi, na akaona mtu amefinikwa yupewa kivuli kama ambaye yajisikia vibaya. Faqala ma hadha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza vipi, ama kuna nini, mbona hivi? Faqalu, wakamwambia Mtume saim, huyu amefunga. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam laysa min albirri as-siyamu fi safar, si katika wema mtu kufunga kwenye safari, si katika wema.
Kwa maana laisa min albir, bimaana mtu kwenye safari ni aula afanye nini? Ale. Akifunga somo yake ni sahihi, lakini hawa wakasema kula ni bora kuliko kufunga. Kwa hiyo maulama wameenda kwa hizi kauli mbili. Kwa hiyo mtu akiwa safarini na ni safari inayozingatiwa kuwa ni safari, basi ana khiyar, akitaka atafunga ikiwa si dhiki kwake, na akitaka atakula. Sheria imemruhusu kwenye kula. Na ikiwa tumesema ikiwa kuna mashaka, basi ni aula afanye nini? Ale, ni aula ale. Na maulama wakazungumzia pia wakati gani msafiri ndio yuanza kuruhusiwa kula. Yani bimaana mtu ameamka asubuhi ana nia ya kusafiri, je, aanze tayari kula ama aanze kula wakati gani? Wingi wa maulama wakasema haruhusiwi kula, na kwa itifaki ya madhhab zote nne haruhusiwi kula hatta yujawiza albuyut, paka aache ule mji wake. Na vile vile kwenye masala ya alqasr, yani mtu yaruhusiwa wakati gani kuanza kupunguza sala ama kuanza kula mchana wa Ramadhan. Mathalan umetoka Mombasa waelekea mfano Malindi mathalan, basi ni paka uhakikishe Mombasa ushaiacha, hapo ndio wewe wazingatiwa kwamba nani ni msafiri. Ama bado upo ndani ya mji wako, bado wewe hujakuwa msafiri. Kwa huruhusiwi kula ama kusali kasran mpaka uache mji wako, mpaka uache ule mji, bimaana ushatoka kwenye mji na umeingia kwenye miji mingine, hapo sasa wewe ndio itabiriwa kwamba ni msafiri. طيب, na wakastadil na hii hadith ni istidlal ya wote wawili, hadithi ya Ubaid ibn Jabr imekuja hivyo kwenye baadhi ya nusakh, na nyingine Ubaid ibn Jubair qal kuntu ma Abi Basra al-Ghifari, asema nilikuwa pamoja na Abu Basra al-Ghifari sahibu nabii sallallahu alayhi wasallam, sahib yani sahabi katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kuntu ma'ahu fi safinatin min al-Fustat, ilikuwa tumepanda jahazi tutoka Fustat. Kwenye riwaya nyingine ilikuwa waelekea al-Iskandaria. Tumetoka Fustat fi Ramadan, katika mwezi wa Ramadan. Qal farafa'a, tulipokuwa tushapanda jahazi tuko kwenye safari, yani mtoto safiri. Thumma qarraba ghadahu, akaleta lunch yake Abu Basra al-Ghifari. Safari ishaanza, akatoa chakula chake. Falam yujawiz albuyut hatta daa bisufrati, sema yani zile nyumba hakuwa ameziacha mbali, bado aziona mji wauona, lakini ashafanya nini? Ashaufuvuka, lakini nyumba bado zaonekana. Wengine wakasema hii ni dalili kwamba asifunge, aweza kula akianza safari tayari. Wengine wakasema la, hata yani falam yujawizu albuyut, kwamba bado yupo lakini safari ishaanza. Akaitisha asufra, yani kitu cha kuwekea chakula. Qal, kisha akasema Abu Basra al-Ghifari kumwambia Ubaid, iqtarib, karibu tule. Qultu, akasema Ubaid kumwambia Abu Basra, alasta tara albuyut, si bado tuwaona nyumba zile pale, yani maana bado hatujakuwa wasafiri. Qala Abu Basra, Abu Basra akamwambia, atarghabu an sunnati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hivi wewe yani kama wapingana na sunna, yani huna hamu na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani qala Jaafar ahad ruwat hadha alhadith fa akala Ubaid ibn Jabr, akasogea akala. Kwa hiyo hii wakastadili pande zote mbili, lakini wakasema yani mtu ataruhusiwa kula ikiwa safari ishaanza, yani ndio yuko safarini. Na madhahibu al-arba wakasema iwe zile nyumba ashaziacha za ule mji aliotoka. Kwa hiyo sio kwamba mtu akiwa na nia ya safari huanza kula paka iwe ashaanza kule kusafiri. Ama mtu ameamka, mimi leo naenda Nairobi, hajatoka kuenda akaitisha chakula kwanza akala, la, si sawa, paka ushatoka uko safarini.
Ndio waruhusiwa kula. Na pia msafiri akiwa amefika pale sehemu, ashafika pale anapoenda, akafanya iqama, khilafu ya hapa ni kama khilafu ya qasr, alqasr kwenye salawat. Wengine wakasema akiishi kwenye ule mji zaidi ya siku 4, basi huu hazingatii kwamba ni nani, ni msafiri tena, basi atafunga kama wengine. Na hii ni kauli ya jumhur katika Malikia na Shafiia na Hanabila. Tayib, na pia maulama wamezungumza kwa hali za watu ambazo safari zao ni kama za daima. Yani mathalan mtu ni pilot, yeye kila siku apeleka ndege, ndio safari zake. Je, huyu pia ruhusiwa kula? Maulama wakazungumza kwamba yani madamu sheria haikuja kufanya tafsili ni msafiri wa aina gani, faman kana minkum maridan au ala safar, madamu huu ni msafiri, hata kama yasafiri kila siku, basi anayo ruhusa ya kula, hata kama ni mwezi mzima anayo ruhusa ya kula. Na hii ni ikhtiyar ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na Ibn Uthaymeen. Mtu hata kama safari yake itakuwa ni ya kila siku, basi ataruhusiwa kula kwa sababu ruhusa iko pale pale, ruhusa iko pale pale, wala hakuna tafsil, atalipa siku zinazofuata na zile zinazokuja, bimaana atalipa bila chengine chochote, atalipa bila chengine chochote. Tayib, twende kwenye mtu mwingine anayefuata. Yani hii ruhusa ipo hata ikiwa maulama wamezungumza, hata ikiwa mtu yuasafiri kwa ndege sasa hivi na ni safari, yasafiri na wasaili naql ambazo ni muriha, hana tabu yoyote, pia ruhusa bado ipo, ruhusa bado ipo. Kwa bal Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi kwenye Majmu' al-Fatawa amenukuu ijma' kwenye hilo kwamba ruhusa ipo madamu ni msafiri. Kwa huyu ni mtu wa aina ya pili anayeruhusiwa kula ambaye ni msafiri. Mtu wa aina ya tatu ni al-kabiru wal-ajuz, mtu mzima mwanamume na mwanamke, yani ash-shaykh al-kabir wal-mar'atu al-ajuz, na mwanamke mzee, mtu mzima ambaye hawezi kufunga, wa kiume na wa kike, hawa waruhusiwa kula. Dalili ulama wakatolea, wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, fidyatun ta'amu miskin. Na wale wakatafsiri wengine, wa ala alladhina yutiquna ay wa ala alladhina la yutiquna, na wale wasioweza basi watalipa kwa kulisha maskini. Na hilo ni ijma' ya ulama, amenukuu ijma' Ibn al-Mundhir na Ibn Hazm na Ibn Abd al-Barr, wote wamenukuu kwamba ni ijma', mtu mzima wa kiume na wa kike yaruhusiwa kula. Kwa hiyo wakila kwenye mchana wa Ramadhan watawajibika kulisha kila siku moja maskini mmoja, kila siku moja maskini mmoja. Kwa hiyo mtu akiacha kufunga kwa haya tuliyoyataja, mtu akiacha kufunga ni moja katika mawili, yani badali ya kufunga imma iwe ni kulipa, ndio badali, na ama iwe ni kufanya nini? Kulisha maskini. Kwa hizo ni badal, hizi zote mbili ni badali ya nini? Na la yajuzu aljamaa baina albadalain, imma ni hii wa imma ni hii. Nazungumza hiyo kwa sababu nitakuja kutaja masala ya hamil na murdi. La yajuzu aljamaa baina albadalain. Kwa hiyo badal imma ni mtu ale, ikiwa ni ale kisha afanye nini? Alishe maskini, ikiwa ni katika mtu mzima ama ni mzee, ama ale kisha ailipe ile siku moja katika haya mawili. Kwa hiyo mtu mzima ni kwa aina hiyo, atakula kisha atalipa kila ile siku kibaba, kwa miqdar ya nini? Ya nisfu saa, kwa miqdar ya nisfu saa ambayo tutaikadiria kwa sasa hivi. Nisfu saa yani kilo moja na robo, kilo moja na robo takriban, yani ama kilo moja na nusu ya mchele. Tayib, huyu ni mtu wa hali ya tatu ambaye ameruhusiwa na sheria kula. Mtu wa aina nne ni alhamilu walmurdi'u, ni mwanamke mwenye mimba na ambaye yuanyonyesha.
Mwanamke mwenye mimba na mwanamke ambaye yuanyonyesha, huyu sheria pia imemruhusu kula, kwa hadith ambayo ameipokea al-Imam Ahmad kwenye Musnad na At-Tirmidhi, hadithi ya Anas qal qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam inna Allah tabaraka wa ta'ala wada'a 'anil musafiri shatara as-salati wa 'anil hamili wal murdi'i as-sawma au as-siyam. Allah subhanahu wa ta'ala amemkhafifishia akamuondoshea msafiri nusu ya swala, amemkhafifishia akamuondoshea msafiri nusu ya swala, wa 'anil hamili wal murdi'i as-sawma, na amemkhafifishia mwanamke mwenye kunyonyesha na mwanamke mwenye mimba akamuondoshea jambo la kufunga. Kwa hiyo amekhafifishiwa, aweza kula na aweza, ikiwa yuwaweza, hakuna madhara yote, aweza kufunga, lakini ruhusa imemruhusu kisheria kula. Na ikiwa watakula, niligusia kwenye siku ya kwanza nikasema kuna kauli ngapi? Tano kwenye kauli za maulama, lakini nikasema mbili ndio zenye nguvu. Nizitaje haraka haraka tu, alafu tubaki na zile za usahihi ambazo zimeafiki dalili sahihi na Qur'ani na Sunna. Kauli ya kwanza wakasema atalipa, yani watalipa murdi na hamil watalipa peke yake, yani watalipa ile siku, watafunga. Kauli ya pili wakasema la, watalipa fidia peke yake bila kufanya nini? Kufunga. Kauli ya tatu wakasema ikiwa kwa madhhabu Shafi'iyya na Hanabila, ikiwa watahofia nafsi zao, yani mtu yuafunga lakini kwa ajili ya hofu ya nafsi yake, basi atafanya nini? Atalipa peke yake. Na ikiwa atahofia kile kilichoko ndani ya tumbo ama kile anachokinyonyesha, yani mwanamke yuanyonyesha lakini hofu yake ni kwa mwanawe si kwake, basi huyu hawa ikiwa itakuwa ni aina hii, wamehofia wale watoto, watalipa pamoja na fidia. Wazi? Hii kauli ya tatu. Kauli ya nne wakasema hamil yualipa peke yake, hamil yualipa, murdi yualipa pamoja na kutoa fidia. Kauli ya tano na si sahihi, kauli ya Ibn Hazm kwamba hawalipi wala hawatoi fidia. Kauli ya tano, lakini hii kauli si sahihi. Kasema kauli hizi mbili za kwanza tulizozitaja mwanzo, hizi ndio kauli sahihi kwa sababu zimeafiki kitabu na sunna. Ama kauli ya kusema yani madhhabu Shafi'ia, wakihofia nafsi, wakihofia watoto wao watalipa pamoja na kutoa kibaba, hii kulipa ni badal na kutoa fidia ni badal, wala yajuzu aljam'u baina albadalain. Kwa hiyo si sahihi hii kauli, si sahihi, ima moja tu, hakuna mawili. Kwa hiyo itabaki kauli mbili ambazo ndio zenye usawa, ima kulipa peke yake, yani kufunga, ama kufanya nini? Kutoa fidia. Na usahihi ni kulipa bila kutoa fidia, kwa sababu hawa wamefanana na marid, almarad alladhi yurja bur'uhu, kwa sababu mtu akinyonyesha sio kwamba kunyonyesha kule ndio daima, kwa itaondoka. Lakini mtu akisema lakini kunyonyesha itachukua mwaka, miaka miwili, mara bebe tena mimba, kwa hiyo ni mashaka kulipa. Tutasema pia vile vile maradhi yake za kuwa muda mrefu, aweza kugonjeka mtu miaka miwili mitatu kisha akapona. Kwa hiyo atoe fidia? La, hakuna dalili ya kuma faman kana minkum maridan au ala safar fa'iddatun min ayamin ukhra mahma tala bihi almarad. Kwa hiyo vile vile mtu mwanamke mwenye mimba ama yuanyonyesha, basi huyu atakula kisha atalipa, yani atafunga zile siku alizofanya nini, alizoziacha, atazigawa, atajua namna ya kuzigawa, lakini azilipe. Ama kutoa fidia, la, kutoa fidia si kauli sahihi. Allahumma, kwa kauli nyingine tukiangalia taisir kwamba ikiwa ni mashaka kwake na muda umekwenda sana, miaka imekuwa mingi, Ramadhani zimekuwa nyingi kwake, basi atalipa fidia kufuata kauli hii, japokuwa kauli ya kwanza ya kulipa peke yake ndio kauli ambayo ina kuwa na uzito kwenye dalili Sio kwa qiyas, ina uzito kwenye dalili. Kwa hiyo hamil na murdi' hawa wataruhusiwa kula, kisha watalipa siku za mbeleni. Kwa hiyo watalipa saum katika siku za mbeleni, wala hawatatoa fidia. Na hizi ni sababu nne ambazo tumezitaja, watu wa aina nne. Na watu wa aina tano ni wasiokuwa hawa ambao wameruhusiwa na sababu nyingine, kama mtu kuzidiwa na kiu sana mpaka akahofia kufa, basi huu ataruhusiwa kula kwa kauli ya Allah, wala tulku biaidikum ila tahluka. Na mtu ambaye ni mukrah, mtu alolazimishwa kufungua, yani mathalan iwe kumetokea baadhi ya nchi kama wanavyosema labda China ama kwingineo, kwamba ulazimishwe lazima ule, ama mtu akushike kwa nguvu akufungue mdomo, akunywishe maji kwa lazima, basi huyu akila kwa kulazimishwa, saumu yake ipo bado, kwa sababu kule kula si kutaka kwake. Kwa akalazimishwa, akafunguliwa mdomo, akalishwa, akanywishwa maji kwa lazima, ama akashikiwa bunduki, usipokula tutakuua, yuala, na ile saumu yake ni sahihi, wala hawajibiki kuilipa, wala hawajibiki kuilipa kwa sababu ni mukrah, sio kwa ikhtiyar minhu. Kama vile iman bado ipo, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, kwamba kwenye hii aya Allah subhanahu wa ta'ala ameondosha hukumu ya kule kupatikana kufur kwa yule aliyolazimishwa. Kwa hiyo ikiwa ni mimba, yani famadunahu mimbabi aula. Kwa ikiwa hukumu ya kufur haikupatikana kwa kuwa amelazimishwa, kwa ile hukumu ya kula pia haipatikani kwa kuwa amefanya nini? Amelazimishwa. Kwa hiyo mtu akila kwa kulazimishwa, saumu yake ni sahihi na hawajibiki kuilipa, hawajibiki kuilipa, kwa sababu pia hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna Allah tajawaza an ummati al-khata'a wan-nisyana wa mastukrihu alayhi, Allah amewaondoshea umma wangu, amewasamehe umma wangu mambo haya matatu: al-khata, kufanya jambo kwa makosa, kwa kutojua; wan-nisyan, ama kufanya jambo kwa kusahau; wa mastukrihu alayhi, na kufanya jambo kwa kutezwa nguvu, kutenzwa nguvu, kwa kulazimishwa, ndio ikrah. Kwa hiyo hawa mtu wa aina hii atakula wala halazimiki kufanya nini? Kufunga. Na pia vile vile kwenye vita jihad ni ruhusa kula, ni ruhusa kula kwa hadithi ya Abi Sa'id, na bihi afta Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, na kwa hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu asema, safarna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hadith kwenye Sahih Muslim, tulisafiri pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam ila Makka, tukielekea Makka, wa nahnu siyam, tulikuwa tumefunga. Fanazalna manzilan, tukashuka sehemu. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, innakum qad danawtum min aduwikum, mumekaribia kuwafikia maadui wenu. Walfitru aqwa lakum, na kula ni kuna nguvu kwenu zaidi kuliko kufunga. Fakanat rukhsa, ikawa ndio imetoka rukhsa ya kula. Faminna man sam wa minna man aftar, wengine wakaendelea kufunga, wengine wakala. Kwa hiyo kila mtu alijua ile hali yake, akiona yuko strong vile vile bila kula akaendelea na somo. Wale ambao ona wakila ndio watapata nguvu wakala. Kwa hiyo kwa hii hadithi ikawa ni ruhusa kwenye vita watu kuruhusiwa kula ikiwa atakuwa ni dhaif, hataweza kupigana kupambana bila ya kula. Kwa hiyo hawa ni watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala na sheria kwa ujumla imewaruhusu kula ikiwa watakuwa na nyudhuru hizi tulizozitaja. Itakuwa ni nyudhuru hizi tulizozitaja, basi mtu ataruhusiwa kula kwenye mchana wa Ramadhan na kulipa siku nyinginezo ama kulipa fidia kwa yale tuliyoyataja. Wallahu ta'ala a'lam.